Mkutano wa amani umefanyika Mandera ili kusitisha machafuko. Mkutano huo umekamilika muda mfupi uliopita na sasa tunaungana na Hassan Mugambi kuweza kutujuza mbivu na mbichi katika kikao hicho. Hassan, kama unanipata, ni kwamba kikao chenyewe kwa kinapigania ama kinaangazia utata uliopo kati ya wale wanaoamini ni wazawa na wale ambao wanasema kwamba sio wazawa. Je, hilo limeweza kutatuliwa ama bado kuna mlima wa kukwea?
Na bado wanatafuta mwafaka kamili haswa wa swala zima la utata kati ya wazawa na wasiokuwa wazawa katika eneo hili la Elwak, kaunti ya Mandera. Ni swala ambalo halijawahi kuonekana na liliweza kuonekana tu hapo juzi pale ambapo wakazi katika eneo hili walikuwa wanaandamana kile walicholalamikia kuwa mauaji ya watatu ama watu watatu ambao wanaaminika kuwa ni baadhi tu ya wale wachungaji ambao walikuwa katika maeneo fulani ambao walikamatwa na maafisa wa polisi kuambatana na swala zima la kuuawa kwao baada ya operesheni ya Al-Shabaab kuweza kufanyika ama operesheni dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuweza kufanyika hapa baada ya kugongwa kwa msafara wa maafisa wa polisi na kile kinajulikana kama IED ama bomu ya kuzikiwa ardhini. Na mwafaka uliweza kutafutwa hii leo, wakafanya mkutano viongozi wa kisiasa sawia na wa utawala katika eneo hili kutafuta mwafaka uko wapi kati na kuleta ili kuweza kuleta utangamano kati ya wote ambao wanaishi katika eneo hili la Elwak. Na gavana wa kaunti hii aliweza kuwa ni mwenye kuongoza swala hilo zima, Ali Roba, na haya ndio aliyosema katika mkutano huo wa amani.
Tumepoteza walimu, tumepoteza madaktari, mabarabara hazijengeki. Oil explosion imefanyika, drilling imekuwa ni shida. Tunataka raia wajue Al-Shabaab wana target nafsi yao, na lazima wao wajiweke tayari kupambana na hizi shida ya magaidi ya Al-Shabaab.
Naam, na Rashid pia vile vile kabisa kamishna wa kaunti hii ambaye anajulikana kama Kutswa Olaka aliweza kusema kwamba wote waliotekeleza machafuko katika mji huu na kupelekea vifo vya watu wawili wasakwe na wawe ni wenye kufikishwa mahakamani, na vile vile kabisa iwapo maafisa wa polisi watapatikana kuwa waliweza kukosea katika kuwaua wale wanaodaiwa kuwa waliuliwa na maafisa wa polisi, pia vile vile kabisa wale maafisa wachukuliwa hatua kali. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika mji huu wa mpakani hapa katika kaunti ya Mandera.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi kwa katika maeneo ya Elwak, na tutakuwa tunaungana nawe baadaye kuweza kuendelea, maana kumesema kwamba kuna misururu ya mikutano na hicho ni kikao cha kwanza, lakini tuna imani kwamba vikao vingine vyote tutakuwa nakupa nafasi kuweza kutueleza mengi ambayo yanaendelea. Shukran sana, kuwa salama mzee wangu ukiwa katika maeneo hayo ya Mandera.